Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya watu kurusha lawama kwa watu ambao wanawapatia wafanyakazi. Unakuta kama hivyo, wadada wako hawakai, wadada wako hawajatulia, wadada wako ni wahuni, wadada wako ni wahongo, ni waongo, wadada wako ni wezi, yani wadada wako, wadada wako, wadada wako. Huyo dada ni mtu ambaye amelelewa kwao, nimeandika, lakini of course mnanifahamu. Nimekuja hapa kukazia ili iweze kukusaidia hata wewe ambaye ulikuwa una huo mtazamo wa kunyoosha kidole kwa kimoja wakati vitatu vinakutazama. Huyo unayemuona huyo dada kwamba hajatulia, lakini kwa upeo mdogo ulionao unadhani kwamba ni sababu zinazopelekea kutokutulia ni pale ulipomtoa. Unasahau kwamba huyu dada anakuja tayari ameshakuwa na tabia zake alizolelewa nazo kwa wazazi wake au kwa walezi wake. Nasema vidole vitatu vinakutazama kwa sababu hata wewe unalea na hawa watoto unaowalea leo hii, sijui kama unatazama unawapa malezi gani, kwa sababu feedback nyingi tunazopata wazazi wa leo ambao wanajiona wana hela, wanaweza kuafford kuwapeleka watoto wao shule nzuri, watoto wao hawafanyi kazi za aina yoyote, watoto wao wamewekewa wadada kumi kumi majumbani. Kwa hiyo hayo malezi unayowapa hao watoto, watoto wasichapwe, watoto wasisemeshwe chochote, watoto wasiambiwe chochote. Wewe ndio unavyolea watoto wako. Usiguse mtoto wangu, amesema uongo, ametukana, amempiga dada, wewe huyo ni mtoto wangu aguswi. Ndio maana nikasema vitatu, wewe unanyoosha, hawa dada hawajafikiria, hawajatulia, wahuni, wahongo, wadangaji, maneno ni mengi. Lakini mimi nataka niwakumbushe kwamba hizo tabia ni matokeo ya malezi na makuzi aliyopewa kwa wazazi wao au kwa walezi, kwa sababu kuna wengine bahati mbaya, pengine wazazi wao waliwahi kuwaacha mapema, ya kwa hiyo wamekuzwa na ndugu jamaa na marafiki. Sasa kule yale malezi waliopewa yale ndiyo yameleta product, yani tunachokiona ni matokeo ya yale malezi na makuzi ambayo wamepewa. Kwa hiyo hata wewe una watoto ambao unawalea na pengine wewe unafikiri unawapa malezi chanya, lakini watakapokuja kuishi na watu, watoto wanachukua vitu bila kuomba, maana yake unatengeneza tabia za kidokozi. Watafikia hatua anachukua hatua, anakuta hela anasepa nayo, au ndio hao wanakuja wanakusanya kusanya nguo, yani tabia za udokozi udokozi, uongo uongo, mtoto anadanganya, yani hufuatilii kujua kwamba huyu mtoto ana tabia gani, ana ni muongo, anasema ukweli, yani wewe mwenyewe kumjenga kwa kumguide kutokana na. Mimi huwa napenda sana kwa watoto wangu, msingi mkubwa kabisa ambao nimewaambia, yani wakifanya vitu nje ya hapo, yani wanafanya vitu vya kishetani, huwa nawaambia amri 10 za Mungu ni kanuni nzuri sana za kimaisha popote pale. Ukizifuata kanuni hizo amri 10 za Mungu utaishi duniani popote pale na yoyote. Wanangu, ndicho kitu ambacho huwa nawatrain. Kwa hiyo kule kuna usiseme uongo, usiibe, usitamani cha mtu, usinini, tunafahamu. Lakini sijui wewe unalea vipi watoto wako, ila nachotaka kusema hiyo tabia ya kuninyoshea kidole na kusema hawa watoto wa Joyce Kiria sijui ni wahuni, sijui ni waongo, sijui hawajatulia, sijui wadangaji, sijui maneno ni mengi. Na mimi sikatai hawako hivyo, lakini nachotaka niwataarifu ni kwamba mmesahau hawa watoto wametoka huko kwenu, kwenye jamii zenu, kwenye familia zenu, wamekuja kwa Joyce Kiria maskini ya Mungu ambaye anajaribu kuwapa platform ili waweze kujikwamua, waweze kujenga maisha yao, waweze kujenga ndoto zao, waweze kwenda kwenye mafanikio yao. Hicho ndio, that is what I'm playing here. Yani, role yangu kubwa ninayocheza hapa ni kuwasaidieni watoto wenu ambao mmekaa nao majumbani, hawana kazi, wengine mmesomesha, hawana vibarua, hawana kazi, hawana ajira, hawana mitaji. Lakini Joyce Kiria anawasaidia kuwatoa mitaani na kuwaonyesha fursa kwamba pita njia hii, nenda ukajenge ndoto zako, nenda ukaanze hapa ili uweze kufanikiwa. Why? Kwa sababu hata huyo Joyce Kiria alianzia hapo na akafika kwenye ndoto zake. Tofauti zetu sasa ni malezi. Watoto ambao wamelelewa vizuri, hakuna malalamiko, mabosi wanawaongezea mishahara, mabosi wanawafurahia, mabosi wanashukuru Mungu kwa hao watoto kwenda kwenye maisha yao. Lakini wale watoto ambao wamelelewa vibaya, hapa kwetu kituoni watajaribu kuigiza, watajaribu kuficha makucha yao, lakini huwezi kujificha makucha yako siku zote. Wanapokuwa hapa kituoni wanakuwa na rangi nyingine ya kinyonga.
Wakifika makazini wamebadilika. Na ndio maana tuna program, katika programu yetu tuna replacement. Hii replacement maana yake ni kuweza sasa kuchuja wale ambao sasa hawana malezi chanya, wale ambao wanapofika majumbani wanaanza kutoa makucha yao, tunayaona kwamba hawa watu sio watu ambao wanatufaa kwenye jamii zetu, unless. Na ndio maana mimi utofauti wangu ni coaching zangu. Utofauti mkubwa nilionao jinsi ninavyowacoach kulingana na kanuni za kimaisha, kwamba ukiweza kuacha uongo, kama ulikuwa na tabia ya uongo, udokozi, udangaji, hizo tabia acha, sio tabia ambazo zinakubalika kwenye jamii. Mtu atakapogundua wewe una tabia hizo, hatakubali wewe kuishi na wewe nyumbani kwako. That is my coaching. Hizo ndio coaching zangu ninazo hapa. Sasa kuna wale ambao bado wanaweza kukunjika, yani bado wabichi wabichi. Wakisikiliza, wana understand, wanaamua kubadilika. Kwa sababu hata mimi kitu kinachonifanya niendelee kukua na nitakuwa mpaka nitakuwa tena. As long as Mungu ananipa uzima, nina uhakika nitafika mbali sana. Yaani hapa ndio kwanza naanza. Ndugu zangu, ndio kwanza naanza. Hapa ndio kwanza naanza. Lakini unafikiri siri kwa nini napata uhakika wa nitafika mbali sana? Kwa sababu ninafuata kanuni za neno la Mungu. Kwa sababu ninatafuta maarifa sahihi na niko tayari kufuata njia sahihi ili niweze kufanikiwa, kwa sababu Biblia ninaahidi, mimi nimechagua kuamini Biblia kuliko neno la mwanadamu. Kwa hiyo kwa kuwa Biblia inaniambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na mimi natafuta hayo maarifa, na katika maarifa ninayotafuta ni yale yale ambayo yanalandana, yanaendana, yanaalign na neno la Mungu. Kwa nini nifeli? Siwezi kufeli. Sasa kuna wale ambao na wao intention yao wameamua kabisa, wanataka kujifunza mambo chanya, wanataka kuwa watu bora, wanafuata yale tunayowaelekeza. Lakini kuna wengine ambao linaingilia hapa, linatokea hapa, ataitikia hapa, atasaini contract zetu, atatusikiliza kama vile mtu vile. Lakini atakapofika nyumbani kwenu, atakapofika kazini, ndio atatoa makucha yake ya kishetani, ndio ataonyesha matabia yake. Lakini hata neno la Mungu linasema mti mzuri, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, au mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Kwa hiyo nikamalizia kwenye ile posti kusema hizi lawama za watoto ambao mnakutana nao wenye tabia mbaya, wenye malezi mabaya, wa kuwalaumu ni walezi wao, wazazi wao, watu walioshiriki katika kuwakuza mpaka mahali walipofika, hao ndio wa kutupia hizo lawama. Lakini hatuishii tu kuwalaumu, basi turekebishe kwenye vizazi vyetu, turekebishe kwa watoto wetu. Unaona kuna watoto wanakuja wana tabia za ajabu, huwezi kuishi nao, lakini wewe unawalea watoto wako the same, unawapa malezi mabovu, watakuja kuishi na nani? Kama wewe unashindwa kuishi na hao watoto wa watu ambao wamelelewa vibaya, wewe wako bado still unawalelea vibaya, unawalea vibaya, watakuja kuishi wapi? Kama unavyowakataa watoto wa wenzio ambao wamelelewa vibaya, na wako watakuja kukataliwa tu. So what is the solution? The solution ni kuwapa maarifa sahihi. Ndio maana sasa hivi I'm doing coaching. Nafanya coaching ambayo itamsaidia, itamtransform kila mtu ambaye ataweza kupata kozi yangu. Itamtransform yani kabisa, aweze kuishi na watu, aweze mwenyewe kujikwamua, aweze kuwa na tabia ambazo zinakubalika katika jamii. My coaching. Na ndio maana kwenye coaching zangu, my plan katika eneo ambalo natamani sana kufanya coaching ni kwa wanafunzi mashuleni huko, watoto waweze kupata fikra mbadala, wasiishie tu kusoma yale masomo yao ya madarasani, sijui sayansi nini nini. Sawa, wakija huku they don't need science, wanahitaji life, yani wanahitaji life skills. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa hicho kipaji, Mungu amenipa hiyo neema ya kuna vitu vingi sana nimejifunza ambavyo na uwezo wa kuwakochi watu wakatransform kutoka upande huo kuja upande mzuri ambao utawafanya waweze kukubalika kila mahali, waishi vizuri. So kwa wale ambao wanahitaji mafundisho yangu, karibu sana, uwe ni mtu mmoja au ni kundi, ni kikundi au ni wanafunzi unataka nije kuwafanyia coaching, you are welcome. Sasa ni kuto kulaumu na kunyoosha nyoosha vidole na kurekebisha pale ambapo tulikosea, pale ambapo hatukufanya wajibu wetu. Turekebishe kwa kujenga kizazi kipya ambacho kina maadili mazuri na watoto wana tabia njema, wanaweza kuishi na watu. Karibuni.